Mtangazaji na mchambuzi kutoka redio ya Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, Edo Kumwembe, mtangazaji huyo ambaye pia ni mwandishi wa habari za magazeti kwenye magazeti ya Mwanaspoti pamoja na Mwananchi, ambaye ni mwandishi mkongwe. Yeye ameweza kuzungumza mtazamo wake kuelekea kwamba vilabu vya Simba na Yanga waweze kupangiwa nani kuelekea hatua ya robo finali ambayo draw hivi karibuni inatarajiwa kupangwa. Sasa Edo Kumwembe yeye ameweza kuzungumza kwamba kama Simba na Yanga wanataka kwenda nusu finali, basi waombe bahati ya kutopangwa na Mamelodi ambao wameongoza kundi hey. Kila mmoja anaweza kupewa Mamelodi na Yanga bahati ya wanaweza kupewa ASEC Mimosas. Sasa Edo Kumwembe ameweza kuzungumzia issue hiyo kutokana kwamba kwa ubora ambao Mamelodi Sundowns wanao, kwamba kwa vilabu vyetu hivi, na tukiangalia Mamelodi ndio timu pekee ambayo imeweza kukusanya pointi nyingi kwenye hatua hii ya group stage ya CAF Champions League, wakikusanya jumla ya pointi 13. Hakuna timu nyingine ambayo imeweza kukusanya pointi hizo. Sasa Edo Kumwembe amesema kwamba ni bora klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama ni wao waweze kupewa ASEC Mimosas kwa sababu kuna angalau nafuu kuliko kuweza kupewa Mamelodi Sundowns au waweze kupewa Petro de Luanda, kwa sababu angalau ni vilabu ambavyo ni vikubwa lakini vina ukawaida wake. Na upande wa Simba pia Edo Kumwembe akaweza kuzungumza hiyo hiyo kwamba kama kweli hivi vilabu vinataka kutinga hatua nusu fainali, kwamba lazima labda wasikutane kwanza na Mamelodi Sundowns kwa sababu hivi vilabu ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina ubora mkubwa. Kwa yeye anawaombea klabu ya Simba angalau waweze kupangiwa vilabu vya ASEC Mimosas pamoja na Petro de Luanda kwamba angalau itakuwa ni nafuu. Lakini kwa upande wa Simba, kwa yeye akasema angalau wakipewa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly kwa ubora walionao bado kidogo kama vile haushawishi sana kwa hivi sasa, wanaonekana ni wa kawaida. Na tuliona kwenye michuano ya African Football League ambayo iliweza kuchezwa, tuliona vilabu hivi viliweza kutoka sare ya 2-2 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wakaenda nchini Misri wakatoka sare ya 1-1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kusababisha kumpa confidence Edo Kumwembe kuweza kuzungumza kwamba bora Simba na Yanga wakutane na vilabu vingine, lakini sio kukutana na Mamelodi Sundowns. Sasa watu wengi Petro de Luanda wanaichukulia poa kwa sababu labda hajaweza kuifuatilia vizuri kwenye mechi zake. Petro de Luanda ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinacheza soka la kuvutia, na tunakumbuka kwenye African Football League walivyowasumbua TP Mazembe, walivyowasumbua Mamelodi Sundowns pale pale Afrika Kusini. Tuliangalia mpira ambao timu hii inacheza, na ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza sana nchini Angola na miongoni mwa vilabu ambavyo vinatumia pesa kubwa, na wao wanatumia kusajili hadi wachezaji wa nje kama Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo watu natamani sana Petro de Luanda waweze kupewa ili watu waweze kujionea ubora wao, kwa sababu naona kama vile watu wameweza kuwasahau. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Home of Sport, mfuatiliaji wetu, ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo hapa nchini Tanzania. Usiache kusubscribe channel yetu na pia usiache kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari ambazo zinaendelea kutokea nchini Tanzania.